Iombee Tanzania. Rikarabakasakaya. Utafungua neno la Mungu wa Korintho 4 mstari wa 3 hadi wa 4. Lakini ikiwa injili yetu imesitilika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasiamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Haleluya. Utaenda kuomba mbele za Mungu, utasema Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, fungua kila fikra ya Mtanzania ili iwazukie nuru ya injili ya Kristo kwa ajili ya mabadiliko yao. Hebu nenda mbele za Mungu kuiombea taifa la Tanzania. Mungu akafungue fikra za Watanzania wote katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tunakuja mbele zako e Bwana, tunakuja mbele zako Mungu wa mbinguni, kwa damu ya Yesu Kristo tunasimama na damu ya Yesu Kristo Nazareti, tunawafungua Watanzania wote Bwana, tunawafungua Watanzania wote Mungu wa mbinguni katika fikra zao Bwana majeshi, ambazo e Baba Mungu wa mbinguni zimewazuia Bwana, zimewafunga, ili Mungu wa mbinguni wasiweze kuamini neno lako Kristo, wasiweze kukuamini wewe, wasiweze kuja kwako, wasiweze kuamini injili ya Kristo katika jina la Yesu. Rikarabakasakayata ya bakoria. Tunawafungua Watanzania wote, tunawafungua Watanzania kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Rikarababakoroboseke riboshenda rababakorobosaka yanta ya bakorobobosikarabakaya, watoke katika fikra zao katika jina la Yesu. Ribobobo senda rabakasakayata yanta ya bakorobosika. Tunawafungua, tunawafungua Watanzania wote katika jina la Yesu. Kila Mtanzania ambaye amefungwa na fikra yake akazukiwe na nuru ya injili ya Kristo katika jina la Yesu. Riboseke yete yekenderebekoria rakarabakorobobosekeyete yenda yebekorobobosirikasaka rakasaka yata yabakorobosika. Tunawafungua Watanzania wote katika jina la Yesu Kristo. Rabashete yekerebekoria, waweze kuiamini injili ya Kristo. Ribo sandra babakarabaseke yata yabakorobobosaka yata rikasaka yata yababakorobosi. Tunawaombea Watanzania wafunguliwe, wafunguliwe macho yao katika jina la Yesu, wafunguliwe macho yao katika jina la Yesu. Rabashete yekerebebe korobosika, ili wakaitazame kazi ya msalaba. Roboshete yekerebebe korobo rakasaka yata yabakorobosika rikarababakarabaseke. Tunawafungua Watanzania e Mungu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Watanzania mkazukiwe na nuru ya injili ya Kristo katika jina la Yesu. Watanzania mkafunguliwe, mkafunguliwe macho yenu, mkafunguliwe fikra zenu katika jina la Yesu. Watanzania mkatoke, mkatoke kwa kumwabudu Mungu aliye hai, msiabudu mizimu kwa jina la Yesu Kristo. Tunawatoa huko, tunawatoa kwa jina la Yesu, tunawatoa kwa jina la Yesu. Rabashete yekerebekoria rakasakayata ya bakorobo rikasakayata ya babakarabaseke. Watanzania mkafunguliwe, mkafunguliwe fikra zenu katika jina la Yesu, ili nuru ya Kristo ikawaangazie kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Mkaione nuru ya Mungu, mkaione nuru ya injili ya Kristo katika jina la Yesu. Robo shanda bakarabaseke yata ya bakorobo boseke yete rekeseke ndebe karabasika, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunawafungua Watanzania wote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Riboseke yete yeke yanta ya bakara babaseke rakaseke yete yebe korobo rekeseke yete yebe korobo sika. Tanzania, nuru ya Mungu iwazukie, nuru ya injili ya Kristo iwazukie, iwazukie kwa jina la Yesu, iwazukie kwa jina la Yesu. Robo bobo shete yekere yanta ya bakara baseke yonta ya bakara baba basaka yanta ya kara baba seke yete rekeseke yete yebebe korobo roko saka yata ya bakaya rinda na baba korobo seke yete yakaya baba korobo bosika na bakaya. Tunawafungua Watanzania wote, tunawafungua Watanzania wote kwa jina la Yesu Kristo, wakatoke katika fikra, wakatoke katika fikra, ili iwasukie nuru ya injili ya Kristo katika jina la Yesu. Watoke kwenye fikra zao, watoke kwenye fikra zao katika Katika jina la Yesu Kristo. Rabashete yekenda bebekoria rikasakanda bakarabaseke rikasakanda babakoroboseke, watoke katika fikra zao ambao Mungu wa dunia hii amepofusha macho yao, wasiweze kuiona injili ya Kristo, wasiweze kuamini injili ya kweli, wasiweze kumwamini Yesu Kristo. Katika jina la Yesu tunawafungua sasa, tunawafungua sasa kwa jina la Yesu. Watanzania wote mkatoke katika fikra zenu kwa jina la Yesu. Robo shanda baba karabaseke, nuru ya Kristo, nuru ya injili ya Yesu iwazukie sasa katika jina la Yesu. Popote mlipo Watanzania, nuru ya injili ya Kristo ikawazukie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tunafungua fikra zenu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ratara baba koroboseke yanta ya bakara baba seke yete rikanda baba korobosika yanta ya bakoro boboseke yakasaka yata yete yeke rebe randa baba koroboseka ritara baba karabaseke riatara baba korobosika baba korobo rakasaka yata ya baka rikasika yata ya bakorobosika. Mungu wetu tunakushukuru, asante Bwana, asante kwa ajili ya kuwafungua Tanzania. Ribobo shendele korobosika rikasaka ya baba karabaseke, asante maana umeenda kuwafungua Tanzania. Ribobo shendele bebe korobosika, na nuru ya injili yako Kristo itaenda kuwazukia katika jina la Yesu, itaenda kuwazukia Watanzania wote katika jina la Yesu. Ribo shendele bebe korobosika. Tunaingia ombi letu la pili. Ombi letu la pili tutasimamia neno la Marko 7:13. Neno la Mungu linasema, huku mkitangua neno la Mungu kwa mapokeo yenu mliopokeana, tena mwafanya mambo mengi yaliyo sawasawa na hayo. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kumwomba Mungu. Omba Mungu, sema Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, tunaifungua mikoa yote ya Tanzania na roho za mila na mapokeo na desturi za ukabila inayozuia injili ya kweli kupokelewa katika jina la Yesu. Hebu kawafungua Watanzania ambao wanafungwa ili wasiweze kuipokea injili ya kweli katika jina la Yesu. Watoke katika desturi zao, watoke katika mila na desturi katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tunawafungua Watanzania e Bwana, tunawafungua Watanzania wote kwa jina la Yesu. Tunasimama na damu ya Yesu Kristo, tunafungua mikoa yote, rabashete yekerebekoria, mikoa yote ya Tanzania na roho zote za mila na mapokeo na desturi na ukabila. Baba, katika jina la Yesu, rikoroboboshete yebekarabasaka rikana baba koroboboseke yete, kila desturi za ukabila zinazozuia injili ya kweli kutokupokelewa katika jina la Yesu, tunawafungua, tunawafungua Watanzania, tunawafungua kwa damu ya Yesu, tunawafungua kwa damu ya Yesu, tunafungua mikoa yote katika jina la Yesu. Mtoke kwenye desturi zenu, mtoke kwenye mila zenu. Rabashete yekerebekorobo rikasaka yata ya baba karabasika, mtoke kwenye mapokeo Watanzania, mtoke kwenye mapokeo. Rabashete yekendere bebe korobosi rikanda baba karabaseke yete yata ya baba karabasika roko saka yata ya bakaya rabashete yekendere bebe korobosi. Makabila yote tunawafungua sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mtoke kwenye mila na mapokeo yenu kwa jina la Yesu. Mtoke kwenye desturi za ukabila robobobo sandara bakorobosi ambazo zinawazuia ili msiweze kuisikia injili ya kweli, ili msiweze kuipokea injili ya kweli kwa jina la Yesu. Enyi makabila yote ya Tanzania, pokeeni injili ya kweli, pokeeni injili ya kweli, pokeeni injili ya kweli katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunawafungua sasa. Rabashete yekerebekoria rikanda babakara baseke, tunawafungua mikoa yote kwa jina la Yesu. Rakarababakorobo rekeseke yete yebekorobosika. Hamtaishi tena kwenye mila, hamtaishi tena kwenye mapokeo kwa jina la Yesu. Hamtaishi tena kwenye desturi za ukabila kwa jina la Yesu Kristo. Rakasaka yata yabakoria, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunawafungua mikoa yote ya Tanzania, tunawafungua, tunawafungua, tunawafungua wakazi wa mikoa yote kwa jina la Yesu. Pokeeni injili ya kweli, pokeeni injili ya kweli katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunawatoa huko kwenye mapokeo, kwenye mila, kwenye desturi kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Rakasaka yata ya bakoria, kila desturi ambazo zinazuia Yesu. Tunatoa kwenye mapokeo yenu mliozoea kwa jina la Yesu. Tunawaleta katika injili ya kweli ya Kristo Yesu katika jina la Yesu. Robo sakayata yete yebekorobobo raka seke yete ye reke sendele bebekorobo sika. Tanzania pokea injili ya kweli. Tanzania pokea injili ya kweli. Makabila yote ya Tanzania mkapokee injili ya kweli katika jina la Yesu, injili ya Yesu Kristo. Robobo saka yete yeke reke sakayata ya robo sendele bebe korobo rika sakayata yente yebe korobo sika roko sakayata ya bakora basika. Hebu nenda mshukuru Mungu sasa, maana amewatoa Tanzania, maana amefungua mikoa yote. Watatoka kwenye mila, watatoka kwenye mapokeo, watatoka kwenye desturi za ukabila. Robo sakanda bakorobo sika, na wataiamini injili ya kweli ya Yesu Kristo, wataipokea injili ya kweli katika jina la Yesu. Tunakushukuru wewe Mungu, asante kwa ajili ya Watanzania wote ambao Mungu unaenda kuwatoa kwenye desturi zao, kwenye kabila, kwenye mila, katika jina la Yesu Kristo. Ribo sanda bakara baseke.
Makarabashekeriandarabokoria, rikarabashakarabashiki, makariandaraboshende, ariandarabosheke, rabashekeriandarabokoria, rimayabasheke, rabayantarabokoria, rimayabasheke, rabashekerebokoria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kuomba ombi la pili, tunaenda kuombea mwili wa Kristo. Ombi namba 1 linatoka, tunasimamia andiko katika kile kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 18. Na Biblia inasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awapee ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Ombi namba 1 inatoka kwenye kitabu cha Efeso 1:17, ule Efeso 1:17 kwenye ule mstari wa 18. Nitarudia, nitasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Tutaenda kuomba ombi ambayo nasema, Baba, katika jina la Yesu, achilia roho wa hekima na ya ufunuo katika kanisa la Tanzania, katika kukujua wewe na kukuona siri zilizofichwa ndani ya neno lako, ili kugusa watu wasiookoka wanaowazunguka. Tutaenda mbele za Mungu, tutaenda kumsihi Mungu akasimame kwa habari ya kanisa la Tanzania. Kanisa la Tanzania likawe na hekima ya kujua neno la Mungu, likawe na hekima ya kujua siri ambazo zikopo limefichwa kwenye neno la Mungu. Maana neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Na neno la Mungu lina tabia tatu. Neno la Mungu linaumba, neno la Mungu lina sifa, neno la Mungu linaumba neno la wakati, na neno ambalo linatoa unabii. Nataka tuende mbele za Mungu tukamwambie sasa, Baba, katika jina la Yesu, achilia roho ya hekima juu ya kanisa la Tanzania. Hiyo roho ya hekima itafanya kanisa la Tanzania kujua siri ambazo zilikuwa zimefichwa katika neno la Mungu, ili watu wengi wasiokoka waweze kufikiwa. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe Mungu wa majeshi, Mungu usioshindwa, mtakatifu, wewe Mungu usioshindwa, mfalme, Mungu wa amani, Baba, tunakutukuza mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ndilo jina lako Jehova Mungu mfalme. Baba, pokea sifa na utukufu. Baba, tunasema asante Bwana, maana umetukuka Jehova Mungu mfalme. Umetukuka kwa neema na nguvu zako, umetukuka kwa nguvu zako e Bwana. Wewe ndio Mungu wa Shaddai, Mungu ambaye Bwana sisi kama kanisa tumesimama tena jioni ya leo Baba, tukiomba kwa habari ya kanisa la Tanzania. Baba, ninajua ya kwamba zipo siri nyingi Jehova katika neno lako, maana Jehova neno lako ni neno la unabii, neno lako ni neno la wakati, neno lako linaumba. Ninajua Jehova Mungu mfalme, zipo siri nyingi ambazo umeficha e Bwana Katika neno lako ndipo Bwana Mungu wa majeshi, sisi kama kanisa tunakuja mbele zako tena, tunakuja mbele zako Baba, tunakuja mbele zako tukiomba e Bwana roho ya hekima, roho ya ufunuo katikati ya kanisa la Tanzania, roho ya hekima, roho ya ufunuo, ili Bwana ukaweze kuachilia neema yako, neema yako katika kanisa la Tanzania, ili Bwana kupitia neno lako, kupitia neno lako watu wengi wakaokoke, kupitia neno lako watu wengi wakakujue, kupitia neno lako watu wengi wakakujue. Baba, tunaomba neema, tunaomba hekima. Baba, achilia roho ya hekima katikati ya kanisa la Tanzania. Baba, achilia roho ya hekima. Baba, tunaomba uachilie roho ya hekima kama ulivyosema e Bwana kwenye Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 17. Baba, umesema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awapae ninyi roho ya hekima na ya ufunuo. Baba, tunaomba uachilie Jehova roho ya hekima na ya ufunuo, roho ya hekima na ya ufunuo, kanisa la Tanzania Bwana likapate kujua neno lako, siri ambazo zimefichwa kwenye neno lako. Si ndio wewe Bwana ulisema ya kwamba utatupa zile hazina zilizofichwa mahali pa siri? Baba, tunajua kwenye neno lako zipo hazina ya Bwana, zipo hazina ambazo zimefichwa kwenye neno lako. Ndipo Baba tunaposimama kama watumishi wako, kama kanisa Baba, tukiomba roho ya ufunuo, roho ya hekima katika neno lako Baba, kupitia neno lako, kupitia neno lako, siri ambazo Bwana umezificha katika neno lako, unabii ambao umeweka katika neno lako Baba, ukatujalie sisi kama kanisa la Tanzania tukajue hizo siri. Raba shekerema yansekerema arianderemo yasakata terebokoria rama shakaria erikalabashaka makarianderemo rikalabashaka rama yabokoria. Baba, katika jina la Yesu tupe roho ya hekima e Bwana, tupe roho ya hekima e Bwana, tupe roho ya hekima, roho ya ufunuo, ya ufunuo, roho ya ufunuo katika neno lako. Maana Bwana kwenye neno lako ipo nguvu, maana Bwana kwenye neno lako upo wokovu. Tunajua Bwana ukiachilia hekima kwenye neno lako katika taifa la Tanzania, katika kanisa la Tanzania, Baba Jehova, watu wengi watakujua wewe, watu wengi Bwana wataokoka. Baba, achilia neema ya hekima, roho ya hekima, roho ya ufunuo wa neno lako Baba. Neno lako linaumba, neno lako lina unabii, neno lako ni neno la wakati. Raba shekeria rama kariamo yaba sheke rama karia rikorobo sheke makorobo shaka rama yabokoria rikaraba sheke rama yamokoria lata yansokoria rima yabokoria. Baba, katika jina la Yesu, kama kuna kitu tunaomba jioni ya leo Bwana Baba, tunaomba uachilie roho ya hekima na roho ya ufunuo katika kanisa la Tanzania. Baba, roho ya hekima na roho ya ufunuo katika kanisa la Tanzania, ili Bwana sisi kama kanisa la Tanzania tuweze kuona Bwana siri ambazo zimefichwa kwenye neno lako. Raba shekere moko raba shaka shansa karabo shere moko ya masaka yama shasaka saka rabo shasa yasaya yansese kayansa yansoria maya makaria erima yansese kasaka ya makaria saya bokoria yaboko rabashaka. Baba, asante Jehova. Baba, asante Jehova, maana wewe Bwana umetenda, umeachilia roho ya hekima, umeachilia roho ya ufunuo katikati ya kanisa la Tanzania. Tutaona Bwana zile siri ambazo ulikuwa umeficha kwenye neno lako. Tutaona Bwana kanisa la Tanzania likifikia watu wengi, watu wengi Jehova wakiokoka katika kanisa la Tanzania. Raba shekere mokoria, rama shekere bokoria, ndaraba sheke, lama shekere bokoria, ndasa ya sokoroboshe. Tutaenda kuomba ombi namba 2. Tutaenda kuomba ombi namba 2. Andiko nanga linatoka kwenye kile kitabu cha Waebrania ile sura ya 4 ule mstari wa 16. Na Biblia inasema, basi na tukikaribie kiti cha neema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Waebrania 4 ule mstari wa 16, Biblia inasema, basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Ombi namba 2, Tutaenda kuomba kwa habari ya waumini wote washirika wa kanisa la CRC. Tutaenda kuomba kwa habari ya waumini wote washirika wa kanisa la CRC ili waweze kupata ile nguvu ya kushinda dhambi, waweze kupata ile nguvu ya kumshinda adui, waweze kupata ile nguvu ya kupigania haki zao, waweze kupata ile nguvu ya kushinda hofu, waweze kupata ile nguvu ya kushinda mashaka, waweze kupata ile nguvu ya kutokuamini. Wapo watu ambao hawaamini neno ambalo Mungu ameweka katikati ya mtumishi wake. Wako watu ambao hawaamini, na Waebrania 11:6 Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Nataka uende mbele za Mungu sasa ukatubu na kuungama kama kuna namna yoyote ambayo ulikuwepo hujaamini, namna ya roho za mashaka, namna ya roho za hofu. Nenda mbele za Mungu, mwambie Baba nisamee, maana katika hofu umeshindwa kusimama katika nafasi yako, maana katika hofu umeshindwa kusimama katika zamu yako. Nenda mbele za Mungu, omba rehema Baba katika jina la Yesu. Wewe Mungu mfalme, Mungu wa majeshi, wewe uliosema ya kwamba Bwana tukikaribia kiti chako e Bwana kwa ujasiri, ili tuweze kupata Bwana rehema. Ndipo Baba tunapokuja mbele ya kiti chako cha enzi e Bwana, Baba tukijinyenyekesha sisi kama kanisa, tukijinyenyekesha e Bwana Mungu mfalme, Baba tukiomba rehema katika roho za mashaka e Bwana. Baba tunajua yapo mambo mengi ambayo umesema na mtumishi wako Pastor Jesse Jonathan, umeachilia neno Bwana, akafundisha, akahubiri. Wapo watumishi ambao, wapo waumini ambao hilo neno wanapolisikia wanakuwa na mashaka, wanakuwa na hofu, wanapolisikia hilo neno hawataki kuamini. Wewe Bwana ukasema ya kwamba kama hatuna imani hatuwezi Bwana kukupendeza wewe. Sisi kama kanisa tunajinyenyekesha Bwana mbele ya kiti chako cha enzi Baba, tukiomba rehema na toba Bwana, achilia damu yako Baba ikatutakase, damu yako Jehova ikatusafishe. Riansa ya ntora bashaka. Roho Mtakatifu tutakase sasa, wewe ni Roho utakaso, pita katika akili zetu, katika mawazo yetu, katika fahamu zetu, ukatutakase katika jina la Yesu. Rabo koroboshaka Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana Mungu wa majeshi. Baba tunajua Mungu mfalme, Mungu wa majeshi, wewe umepanda Jehova mioyo ya ujasiri katikati ya kanisa lako katika jina la Yesu. Umepanda mioyo ya ujasiri e Bwana, hawatokuwa tena na hofu, hawatokuwa tena na mashaka, wataamini neno ambalo unaachilia katikati ya mtumishi wako Baba. Asante. Yansa yansokoria raba shanda rabokoria rima ya bokorobo shaka rama yansokoria maka rika rabo sheke makorobo shaka, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Tunaenda kuomba kwa ajili ya kanisa letu la CRC. Andiko nanga ni kutoka katika kitabu cha Yeremia 23:29. Andiko nanga, tunaenda kuomba kwa ajili ya kanisa la CRC, kanisa letu. Andiko nanga ni kutoka katika kitabu cha Yeremia ile sura 23:29. Neno la Mungu linasema, je, neno langu si kama moto? Asema Bwana, ni kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Naenda kuomba ombi linasema katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, lifanyike neno lako kila ufunuo unayotoka katika madhabahu ya CRC uwe kwa kiwango cha moto na kusafisha watu wako kupitia vipindi vyetu vyote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno lako linasema, je, neno lako sio kama nyundo? Neno lako ni nyundo ipasuayo mawe vipande vipande. Tunaenda kumwambia Bwana kupitia ufunuo ambayo inatoka madhabahuni, katika madhabahu ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunaenda kuomba Bwana kwamba neno lako si kama nyundo ipasua vipande vipande. Katika jina la Yesu Kristo tunaenda kupasua vipande vipande chochote kile ambacho adui alikuwa amepanda ndani ya kanisa, ndani ya mioyo yetu, tunaenda kupasua pasua. Neno la Mungu ni nyundo, neno la Mungu linapasua, nasi tunaenda kusimama kupasua. Simama mtu wa Mungu, tunaenda kupasua vipande vipande. Tunapasua, napasua waganga wa kienyeji, napasua nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo. Naenda kupasua katika jina la Yesu Kristo. Naachia nguvu rakapadebo seteke katika jina la Yesu Kristo. Neno lako ni nyundo, neno lako ni moto, neno lako ni moto. Inaweza kupasua kile chochote kile ambacho Mungu kinatoka madhabahuni, watu wasifanyie kazi. Ninaenda kupasua pasua kila ufunuo inayotoka rakapapapa. Mungu inatoka na inatoka Yetu, nasi tunasimama kwa jina la Yesu Kristo. Naenda kuharibu, naenda kukamata kila hila, na pasua pasua vipande vipande, na pasua vipande vipande za uovu, pande za kiganga, kila roho chafu kilichoingia ndani ya mioyo wa watu wa CRC ziweze kupitia ufunuo kwa jina la Yesu Kristo. Sambaratisha mtu wa Mungu, kamata hizo roho, sambaratisha, vunja kwa jina la Yesu Kristo, kamata, pepeta kwa jina la Yesu Kristo. Kamata hizo roho, kamata hizo roho, kamata kwa jina la Yesu Kristo. Hazina mamlaka. Neno la Mungu ni nyundo, neno la Mungu ni moto. Rakapaparabosete rikarabosata rebo shandaraboseke rababaseke ribosandarababaseke. Nafunja funja, nafunja kutoka magharibi, nafunja kutoka kaskazini, nafunja kutoka katika malango haya kwa jina la Yesu Kristo. Kila ngome, kila roho kupitia neno lako, kupitia neno la Mungu, moto lako unaweza kupasua vipande vipande. Neno la Mungu ni mnyundo, neno la Mungu ni nyundo, inapasua vipande vipande. Napasua kutoka magharibi, kutoka kaskazini, napasua, pasua mtu wa Mungu, pasua, pasua, pasua waganga, pasua, pasua, pasua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nakamata, nakamata kwa jina la Yesu Kristo, nakamata, naisha kwa jina la Yesu Kristo. Nakamata hizo roho zinazokuwa inaharibu, inatoka ufunuo, watu wasishughulie. Rakapapasete kwa jina la Yesu Kristo. Rapasete kerebo shaka ramasenderebo seke kwa jina la Yesu Kristo. Pasua, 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 pasua vipande vipande. Tumia neno la Mungu, tumia Yeremia 23:29. Neno la Mungu ni nyundo, ipasue vipande vipande, ipasue mawe, ipasue umaskini, inaweza kupasua kila kitu, magonjwa, dhiki, laana kwa jina la Yesu Kristo. Kamata, kamata, kamata mtu wa Mungu, usha kwa jina la Yesu Kristo. Rakapasete rapasete lebosata rabosete keboshanda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Mashanda raboseke. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Haleluya. Tunasoma katika kitabu ombi la pili, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 33:23. Kumbuka tunaomba kwa ajili ya kanisa, tunaomba kwa ajili ya kanisa. Kumbukumbu la Torati 33:23. Neno la Mungu linasema, na Naftali akamnena, ye Naftali ulioshiba fadhili, uliyejaa na baraka ya Bwana, umemiliki magharibi na kusini. Narudia tena, Naftali, Kumbukumbu la Torati 33:23 anasema, Naftali akamnena asema, e Naftali ulioshiba fadhili, uliyejaa na baraka ya Bwana, uliyemiliki magharibi na kusini. Tunaenda kumwambia Bwana, ishibishe CRC na kibali chako kitakacho wafanya kumiliki magharibi na mashariki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kumwambia Bwana kama alipotuma kwa Naftali, kumbuka Bwana anaweza kufanya kwa kanisa letu, ya kwamba tunaenda kumiliki baraka, kibali. CRC shibe kibali chako, CRC shibe kibali chake kitakachowafanya kumiliki magharibi na mashariki. Tunaenda kumwambia Bwana, wewe ni Mungu unasema kweli na neno lako ni kweli. Kupitia madhabahu hii, ni kupitia neno la mtumishi wa Mungu, kupitia maombi ya siku 21, katika jina la Yesu Kristo nasimama kwa jina la Yesu Kristo kama waombaji ya kwamba kila CRC, kila mwana CRC na kila mwana CRC popote alipo, akiwa ndani ya kanisa, akiwa nje, ya kwamba Bwana kibali chako ikaweza Bwana kaingie kibali chako, ili tumiliki magharibi, ili tumiliki Mashariki, naenda kumiliki kwa jina la Yesu Kristo. Tunamiliki magharibi, tunamiliki kaskazini, tunamiliki mashariki, kusini tunaimiliki kwa jina la Yesu Kristo, kupitia kibali chako kwa jina la Yesu Kristo naimiliki kwa jina la Yesu Kristo. Nenda mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba kibali. CRC shibe, CRC penye, CRC penye. Kumbuka kanisa hili limebeba hatima ya watu kwa jina la Yesu Kristo. Rakapapasete robo shatakababo riba shandaraboseke. Shiba Bwana kibali, naachilia kibali kutoka magharibi, kutoka kaskazini, naachilia kibali ya Bwana. Rakapapapa CRC rakababa kuimiliki magharibi na mashariki, naenda kuimiliki, naenda kuimiliki kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Naimiliki kutoka magharibi, naimiliki kutoka mashariki, naimiliki kanisa letu. Kila mwana CRC akaimiliki Bwana kupitia Bwana neno la mgeuko wa kiungu. Naachilia, naachilia hili neno lipenye kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rakapapa riba sandarababaseke. Naachilia, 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 naachilia moto rakapapasete kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna upinganizi tena, hakuna roho yoyote itakayoweza kuzuia mwana CRC asiende magharibi, asiende kaskazini, asiende kusini, asiende mashariki, kama ulivyosema na Naftali ya kwamba baraka zako zimeshiba, nasi tumeshiba, nasi tunaenda kushiba kupitia maombi ya siku 21. Kila mwana CRC, kila mwana CRC atashiba. Mshukuru Mungu.
Na sasa tunaenda kuomba maombi binafsi. Tunaenda kuomba ombi namba 4 ambapo ni maombi binafsi, na tutaenda kuomba kwa neno ambalo tutakuwa tunasimamia kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 30 na ule mstari wa 6. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu wako autahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Nitarudia, tutaenda kuomba ombi hili. Ombi hili tunaenda kuomba kwamba Mungu aitahiri mioyo yetu na mioyo ya wazao wetu ili tuweze kumpenda yeye. Anasema kwa Kumbukumbu la Torati ile sura ya 30 na mstari wa 6, anasema Bwana Mungu wako autahiri moyo wako na moyo wa uzao wako ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Kumbe katika kumpenda Mungu kuna kuwa hai. Kwa hiyo tunaenda mbele za Bwana wakati huu. Mwambie Bwana, tahiri moyo wangu, Bwana tahiri moyo wa uzao wangu, tahiri moyo wangu, tahiri moyo wa uzao wangu, ili tukupende wewe katika mioyo yetu yote. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, utahiri moyo wangu, ondoa kama kuna uchafu wote, ondoa kama kuna kitu chochote, kizuizi chochote cha kuendelea kukupenda wewe na kuabudu wewe katika roho na kweli. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya uweza wako na nguvu zako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, wala hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe ni mfalme, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu wa maisha yangu. Asante kwa ajili mfalme ya upendo na upendeleo wako katika maisha yangu. Asante kwa kila mmoja ambaye Jehova umemleta katika madhabahu yako Bwana kusema zana na wewe jioni ya leo. Tunakuja mbele zako katika siku hii Bwana ya 9 katika maombi haya siku 21. Tunakuja mbele zako tukileta mioyo yetu mbele zako Jehova. Tunajua ya kwamba pasipo mioyo yetu kuhusika katika kukuabudu wewe haiwezekani kupendeza wewe Jehova. Tunajikabidhi mikononi mwako e Bwana. Yamkini yako mambo katika mioyo yetu yanaweza kuzuilia sisi kukuona wewe katika maisha yetu, yanaweza kuzuilia sisi kukupenda wewe katika maisha yetu. Hivyo Bwana tunakuja mbele zako, mwambie Baba, tahiri moyo wangu kwa neno lako, tahiri moyo wangu kwa neno lako. Nenda mbele za Bwana, mwambie Baba, nakuomba tahiri moyo wangu kwa neno lako, tahiri moyo wangu kwa nguvu ya neno lako, katika jina la Yesu. Baba, tunaomba ukatahiri mioyo yetu e Bwana, tahiri mioyo yetu kwa neno lako e Bwana, tahiri mioyo yetu Jehova, na mioyo ya kila mshirika wa CRC na mioyo ya wazao wetu e Bwana Mungu, kwa neno lako. Acha moto wa neno lako Jehova ukapite katika mioyo yetu na kusababisha Mungu kuondolewa kwa kila aina ya uchafu. Tahiri Bwana mioyo yetu kwa neno lako, tahiri mioyo yetu e Bwana kwa neno lako, ili tuweze kukupenda wewe kwa mioyo yetu yote na kwa roho zetu zote na kwa akili zetu zote, ili Baba tupate kuwa hai. Yamkini yako mambo ambayo yanatokea katika maisha yetu ambayo hayakupaswa kutupata kwa sababu mioyo yetu Bwana haijatahiriwa na neno lako. Tunaomba e Bwana jioni Jioni ya leo, tairi moyo wangu e Bwana, tairi moyo wa kila mmoja mahali hapa e Bwana, kwa neno lako mfalme amani. Tairi moyo wa kila mwana CRC kwa neno lako e Bwana, ili Mungu tupate kibali mbele zako e Bwana, tuweze kuabudu wewe, tuweze Mungu kuishia wewe na kupenda wewe kwa mioyo yetu yote, kwa roho zetu zote na kwa akili zetu zote. Sawa sawa Mungu wa baba yangu, na neno lako ambalo Bwana ulisema Mungu tukupende wewe kwa mioyo yetu yote na kwa roho zetu zote na kwa akili zetu. Baba, hatuwezi pasipo wewe kutahiri mioyo yetu kwa neno lako. Acha neno lako likabadilishe, acha neno lako likafanye mapinduzi katika mioyo yetu, likaondoe kila uchafu, likaondoe kila matakataka na chochote kinachosababisha tushindwe Bwana kupenda wewe katika mioyo yetu yote e Bwana. Baba, nakusihi ukasaidia hata wazao wetu e Bwana, uzao wetu e Bwana, ukakupende wewe Bwana. Tahiri mioyo ya uzao wetu, tahiri mioyo ya wana CRC Baba, ikakupende wewe katika jina la Yesu. Asante Mfalme, asante kwa kutahiri mioyo yetu. Wewe ni Mungu. Mwambie Bwana asante, maana yeye ni mwaminifu. Mwambie Bwana asante kwa maana yeye ametahiri mioyo yetu kupitia nguvu ya neno lake. Mwambie asante Bwana, maana yeye anastahili kuabudiwa. Rama sheke rebo shanda. Wakati unataka wote tusimame, tunaenda kuomba maombi binafsi, lakini tunaenda kuomba ombi moja. Omba kwa ajili ya kazi za mikono yako. Omba kwa ajili ya kazi za mikono yako. Yamkini unafanya kazi lakini hauoni matunda ya ile kazi. Unafanya kazi, una struggle, unafuata principles zote za kufanya kazi kadiri ambavyo unatakiwa kufanya kazi kwa nguvu zote, kwa akili zote, lakini hauoni matunda ya hizo kazi. Yuko Roho Mtakatifu anaweza kutusaidia kufanikiwa katika kazi zetu. Kazi zetu zikaweze kuonekana, kazi zetu zikawe suluhisho katika maisha ya watu. Mungu akatusaidia kupitia kazi zetu kukawepo na majibu, ili kazi zetu zikazae matunda. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunaenda kuomba kwa kunena kwa lugha. Yuko Roho Mtakatifu anaweza kutusaidia kuombea maeneo ambayo hatujui ni kwa nini, hatujui ni kwa nini hatuchanui. Na wakati Mungu alisema atabariki kazi za mikono yetu. Nena mbele za Bwana, nena kwa lugha. Omba kwa ajili ya kazi yako, omba kwa ajili ya kazi yako, omba kwa ajili ya biashara yako, omba kwa ajili ya kazi za mikono yako. Yuko Roho Mtakatifu anayejua kila kilichojificha ambacho kinasababisha usichanue, ambacho kinasababisha ile biashara isiende vile Mungu amekusudia, ile kazi isionekane. Kila siku wewe uwe ni mtu ambaye kazi yako haionekani, uwe ni mtu wa kulaumiwa. Yuko Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia. Rama sheka rama seka, yekatayana rama seke, yeka rama seke rebo, yeka rama seke rama shaka, yeketayana rama seke, riba shatana rama seke, yeka rama yeka rama, yekatayana rebo seke, praba seke tia ramabo, yekatara mama seke, rima shana rama seke rebo, yekatayana rama seke rebo, yena rama seke rebo, yeka rama seke rebo, yika rama seke rebo, yeka rama seke rebo, rama yeke rebo shana rama, yeke rama sheka yana rama, yeka rama seke rebo, yena rama maseke. Baba nakusihi katika jina la Yesu, rama seke rebo, ukaonekane Jehova kwenye kazi za mikono yetu, onekana kwenye kazi za mikono yetu. Ulisema Bwana utatubariki tuingiapo, utatubariki tutokapo, utabariki Bwana uzao wetu. Ulisema utabariki Bwana mifugo yetu, ulisema utabariki na makapu yetu e Bwana, ulisema utabariki na kazi za mikono yetu. Rama yeketeyebo rima shakata ya narama yeketa prada raboseke yetaka narama seke yenda rama senderebo yekataka ya narama yekarama sekerebo yenda rama sekeriabarama yekarama sekerebo rebo sheketarama rama sakarama. Baba, ile biashara, Baba, ile kazi, Baba, ile Mungu wa yangu, rama shekerebo rama saka yekorobo sanda, ule ufundi e Bwana, rebo sakaraba yekataya narama yekorobo shekatayabo yekataya narama yekerebo shekaya narama yekorobo seke, zile kazi za mikono zetu, zile huduma e Bwana, rebo sekaya narama riba shekatayabo rama seke, zile ofisi Bwana, rebo seke ya monolobo riba seke rebo rama yeketaramama yeketaramama yekatayana rama rebo sakarama seke rebo yakatarama seke yekarama seke rebo. Baba, bariki kazi za mikono yetu. Rama seke rebo yekarama seke rebo arama seke, tuingiapo tutokapo e Bwana, sababisha kibali chako kwenye kila tunalolifanya e Bwana. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ikiwa kuna Chochote ambacho Jehova ribashana rama adui ameweka mkono katika jina la Yesu. Rama saka, tunaomba Roho Mtakatifu kwa kifichue. Rama seke rebo yekatayana rama rebo shaka rama seke yekatayana rama saka ribo shana rama seke rama seke rebo. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya kazi zetu, tunakushukuru e Bwana. Mwambie Mungu asante, maana amefanya. Rama seke rebo rama sana rama, maana alisema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:2 ya kwamba baraka hizi zitatujilia na kutupata tunapoisikia sauti ya Bwana. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante kwa ajili ya kazi ya mikono yako, kwa ajili ya ile biashara yako, kwa ajili ya ile kazi yako, kila unachokifanya mwambie asante, mwambie asante, maana yeye amejibu. Baba asante kwa maana wewe ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya kazi ya mikono yetu. Asante Jehova kwa ajili ya ile baraka ya Ibrahimu ambayo Jehova ina operate katika maisha yetu. Pokea sifa e Bwana, pokea heshima na adhama, kwa maana unastahili peke yako, katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah.
Tunaenda kuomba kwa ajili ya North Korea, tutaomba pia kwa ajili ya South Korea, na pia tutaenda kuomba kwa ajili ya nchi ya Kuwait. Tutaenda kuomba kwa ajili ya North Korea, tutaomba kwa ajili ya South Korea, alafu tutaomba pia kwa ajili ya Kuwait. Na Kuwait ina watu milioni 4.4. Kuwait ina jumla ya watu, population ya Kuwait ni milioni 4.4. Na katika hao milioni 4.4 ni asilimia 18 ndio Wakristo. Kuwait ambayo ni iko kule Uarabuni ina Wakristo asilimia 18. Angalau hii inatutia moyo katika nchi zile za zilizoko pale Uarabuni. Lakini nchi ya South Korea, nchi ya North Korea ina jumla ya wa Korea wanaoishi kule North Korea ina jumla ya watu milioni 25 na wastani milioni 25, lakini Wakristo ni milioni 2. Wakristo ni asilimia 2, sorry. Kuna watu milioni 25 North Korea au Korea ya Kaskazini. Korea Kaskazini ina jumla ya watu milioni 25 na kitu, lakini wale ambao ni Wakristo ni asilimia 2 tu, kwa sababu wengi wao hawaamini habari za Mungu, na unajua hivyo vizuri. Lakini pia kuna ile South Korea nimeiweka mwisho kwa sababu ilinishangaza. Kwa sababu mimi ninavyojua nchi ya South Korea ni nchi ambayo ndio moja ya nchi ambazo ukiacha Marekani inapeleka missionary wengi sana duniani. I mean kwa sababu ya yule mtumishi wa Mungu anaitwa Yonggi Cho, David Yonggi Cho, Dr. David Yonggi Cho. Kwa nilifikiri kwamba kule Korea, South Korea kutakuwa na Wakristo wengi sana. Yaani hiyo ndio ilikuwa fikra zangu, lakini nilipofanya utafiti nikagundua kule South Korea kuna zaidi ya milioni 51 ya wananchi, lakini ni asilimia 8, asilimia 19 tu ndio Wakristo. Asilimia 19.7 ndio Wakristo, ambao ni kama wastani wa asilimia 20 kati ya watu milioni 51 ambao tunaweza fananisha na nchi ya kwetu kwa wingi wa watu, lakini asilimia 20 tu ndio Wakristo. Kwa hiyo kumbe hata wao bado wanahitaji kuombewa ili ile injili ambayo inahubiriwa iweze kuwafikia. Kwa tunapoenda kusimama, kumbuka maneno yetu ya nanga, maneno yetu ya msingi ambayo tunayasimamia ni Zaburi mlango wa 2 ule mstari wa 8, anasema niombe mataifa nami nitakupa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Kwa hiyo tutakwenda kuomba mataifa leo tunayoyaombea ni mataifa matatu. Tutaenda kuomba kwa ajili ya North au Korea Kaskazini, alafu tutaenda kuombea Korea Kusini na nchi ya Kuwait. Acha Mungu siku ya leo akapate kutusaidia. Simama pale, Mungu akutie nguvu. Ninajua kwamba Mungu ataendelea kutia nguvu. Thank you Jesus. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa milele ambaye uko huko, ambaye upo, ukweli ni kwamba Bwana umetusaidia leo tena tukiwa katika siku ile ya 9. Yako mambo mengi ambayo yamefanyika, kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea kufika siku hii ya 9. Imegharimu mkono wako e Bwana, imegharimu neema yako e Mfalme. Kwa hiyo tunaungana na malaika na malaika wakuu Baba kukuabudu na kukutukuza. Tunakushukuru kwa sababu ya matendo yako, tunakushukuru kwa sababu ya uwezo wako. Asante kwa sababu ya jinsi ambavyo Mungu umeendelea kutukusanya e Bwana. Baba, hata Mungu umepata fursa hii ya kusogea kwenye hii madhabahu yako e Mungu. Asante kwa sababu Bwana ya nafasi hii uliotupa. Hii sio nafasi ya mwanadamu, hii ni nafasi yako e Mungu. Kwa hiyo tunaungana na malaika Baba kukuadhimisha, tunakutukuza e Bwana, tunakusifu kwa sababu ya upendeleo na nguvu na uweza na baraka na kila kitu ambacho Mungu umeendelea kukifanya katikati ya maisha yetu e Bwana. Asante kwa sababu ya namna ambayo Bwana Mungu umetupa tena neema ile ya kujua ya kwamba Baba unasikia maombi ya wale ambao wanakuomba. Maana ulisema kwenye kitabu cha Yohana ule mlango wa 14 na mstari wa 14 ya kwamba tumuombe Baba katika jina la Yesu naye atatupa. Ulisema kwamba kwenye Yohana 16 Baba mstari wa 23 na 24 ya kwamba hata sasa hatujaomba, tuombe ili utupe furaha yetu ikapate kuwa timilifu. Baba, tunaposogea mbele ya madhabahu yako, tunasogea Baba kwa damu ya Yesu tena na tena e Bwana. Sasa na Ibrania ule mlango wa 10 mstari wa 19, tunasogea na damu ya Yesu. Tunaomba e Mungu, ile damu inenao mema kuliko ile damu ya Habili, ile damu inenao mema Bwana ikachurizike Bwana ndani ya mioyo yetu, ndani ya moyo wangu na ndani ya moyo wa kila mwombaji aliyoko hapa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Raba shaka baba babo yandaribaka losheki makandalama loseki bababo, utuoshe e Bwana, tusafishe ili haya ambayo tunayaomba kwa ajili ya watu wengine Baba yaanze na sisi e Bwana. Maana ulisema kwenye kitabu cha Yohana ule mlango wa 9 Baba mstari wa 31 ya kwamba Baba twajua ya kwamba umsikii mwenye dhambi la mashaka baba. Na sisi tusingependa Baba kupoteza muda wetu, tungependa e Mungu maombi yetu yapate kibali mbele za uso wako. Kwa hiyo tunaposogea mbele ya kiti chako cha enzi, wewe Mungu unastahili Bwana sifa. Wewe ndio tumaini letu e Bwana, wewe ndio ngao yetu. Tunasogea mbele yako e Bwana kwa damu ya Yesu. Takase kila mmoja wetu e Bwana, safishe e Bwana ili tufae mbele zako, maana ni wewe ambaye Bwana umetupa tena fursa kusimama tena mbele zako Bwana. Tunakushukuru e Mungu, asante kwa sababu ya damu ya Yesu, asante kwa ajili ya damu yako Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu yako Yesu ikaendelee kuchuruzika ndani ya mioyo yetu e Bwana, katika jina la Yesu tumeomba ya kwamba e Mfalme, tunaposogea mbele zako e Mungu, katika jina la Yesu ulisema mwenyewe ya kwamba tukikubaliana jambo lolote kuliomba hilo utalifanya Bwana, na kwamba walipo wawili watatu wamekusanyika Baba kwa jina lako, wewe uko hapo katikati yao. Baba, tunakuja mbele zako e Mfalme, tunakusihi katika jina la Yesu Kristo ya kwamba e Bwana ukahusike na maisha yetu e Bwana Mungu, maombi yetu yapate kibali mbele za uso wako, maombi yetu yapate kibali mbele za uso wako, maana ni wewe unaweza yote. Na hata sasa e Bwana Mungu, katika jina la Yesu, ruhusu hivi vinywa e Bwana vitumbukize ndani ya damu ya Yesu, ili chochote ambacho tutatamka e Mungu Elishadai ukakae na kuatamia vinywa vyetu, ili vinywa hivi Bwana visiwe vinywa Bwana vya kawaida, bali ukaachilia upako wa Roho Mtakatifu na neema Baba na rehema zako, Zikapate kuachiliwa Bwana ndani ya kinywa chetu Bwana, ili vinywa hivi Bwana vinapo Baba katika jina la Yesu vinaposimama Baba kwa ajili ya kuombea ile Korea ya Kusini na Korea ya Kaskazini na Kuwait, Bwana, tunasogea mbele zako kwa damu ya Yesu. Rama shaka bababo ya roseki baba badarabo rikando roseki mama loko baba baba babo ribaba ndarima rima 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 shaka loko rianda baba ribaba seki roseki rianda loko baba baba babo ikababa ndarime shaka. Kwa hiyo tunapokuja Bwana kwa ajili ya nchi sasa ya Kuwait, Bwana, tunapokuja na nchi ya Kuwait, Mfalme, tunapokuja na nchi ya Kuwait Bwana, na ile nchi Bwana ya Korea Kusini na ile nchi Bwana ya Korea Kaskazini, tunazizamisha kwenye damu ya Yesu. Tunazamisha nchi hizi tatu kwenye damu ya Yesu, kwenye damu ya Yesu, kwenye damu ya Yesu. Maana ni wewe Mungu uliyesema ya kwamba tukikaribia kiti chako cha neema, mahali ambapo tunaweza pata rehema na neema. Baba tunakusihi, Baba tunazileta Baba nchi ya Kuwait. Mungu wetu wa mbinguni, Jehova Elishadai, Elishadai, Mungu Baba, katika jina la Yesu, jidhihirishe Bwana kwa nguvu zako, jidhihirishe kwa uweza wako Bwana. Raba shaka baba babo ya riba siki makanda lobo. Baba tunaileta hiyo nchi ya Kuwait, tunaiweka kwenye madhabahu yako. Tunaleta Baba ile nchi Bwana Baba ya Korea Kaskazini, ambayo Baba Ukristo wake ni asilimia 2 tu kati ya wananchi milioni zaidi ya 25. Baba tunazamisha hao wananchi wote wa Korea Kaskazini kwenye damu ya Yesu. Tunaomba Baba kwa ajili ya nchi ya Korea ya Kusini, nchi ambayo Bwana nilitazamia pengine Baba wangekuwa na Ukristo asilimia 60, lakini Bwana tunaona ni asilimia 19.7 Baba kati ya wananchi milioni zaidi ya 51 Baba katika jina la Yesu, ambao ndio Wakristo Bwana. Kwa hiyo tunanyenyekea mbele zako Bwana. Raka baba konde ribikishiki robo baba baba rimakanda la makando roko shaka ribakanda la bakishiki lori bakara babo mandorosiki rosikiri anda babo. Baba katika jina la Yesu, Mungu wa rehema, wewe uliye mweza wa yote, tazama hizi nchi Bwana na nchi ya Kuwait ambayo Baba ina watu kama milioni 4.4 angalau Bwana ni nchi ya huko Uarabuni, lakini at least ina Wakristo asilimia 18, lakini bado Baba kuna asilimia Baba karibia 72 ambao bado au 82 ambao bado hawajaokoka, ambao bado hawajakujua wewe kama Bwana na Mwokozi. Baba tunazamisha hizi nchi ndani ya damu yako, tunaungama na kutubu kwa kila aina ya uovu na dhambi na makosa na chochote ambacho Bwana kilifanyika Bwana ndani ya hizo nchi, tunakizamisha ndani ya damu ya Yesu. Rababo shekiri andaraba lokori andaremekiria roshikiria kabababa. Tunakusihi wakati huu kwa mamlaka damu ya Yesu, tunaingia, tunasafiri katika ulimwengu wa roho, tunasafiri Bwana kama ulimsafirisha Filipo Baba, tusafirishe mpaka hapo Korea Baba ya Kaskazini. Bwana, hii miguu yetu iachilie damu, tiririsha Baba ile damu na kijito cha damu ya Yesu kikatiririke Bwana ndani ya hii miguu ya wateule. Baba tunapokanyaga hiyo nchi katika ulimwengu wa roho Baba, tunaachilia damu ya Yesu, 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 tunaachilia damu ya Yesu kwenye nchi ya North Korea ambayo Baba imejaa Bwana kila aina ya uovu. Baba katika jina la Yesu tunaomba Baba pia kwa ajili Baba ya ile nchi Bwana ya tusafirishe tena Mpaka kwenye ile nchi ya kusini Bwana, Korea ya Kusini, tunaachilia damu ya Yesu. Tunaungama kwa ajili ya wale wananchi, tunaungama kwa ajili ya wale wananchi, tunaungama Baba kwa ajili ya wale wananchi. Tunaomba Bwana, damu ya Yesu ikaendelea kumiminika Baba ndani ya hiyo nchi. Bwana ukatakase, ili wale wote ambao Baba hawakuamini wewe kama Bwana na Mwokozi, tunawaleta Baba kwenye madhabahu yako, tunakusihi uwatakase Baba, uwaoshe kwa jina la Yesu. Baba tunatubu na kuungama kwa ajili ya Kuwait. Baba utusafirishe tena mpaka pale pale Kuwait. Baba tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu hapo Kuwait katika jina la Yesu. Maana tunajua kwamba hiyo 72% baraba shaka babobo imakanda le makorobo riba baba baba sheki, wanakuhitaji Bwana, wanakuhitaji Yesu, wanakuhitaji Yesu. Baba hiyo asilimia Baba katika jina la Yesu 82 bado wanakuhitaji wewe Mungu. Tunakusihi Bwana, achilia damu yako, achilia damu yako Baba kwenye hiyo nchi ya Kuwait, Baba kwenye ile nchi ya North Korea na South Korea, uwahurumie watoto wako, maana neno lako linasema kwenye kitabu kile cha Yohana mlango wa 15 ule mstari wa 16 ya kwamba sio sisi tuliokuchagua wewe, bali ni wewe uliyetuchagua sisi ili tukazae matunda na matunda apate kukaa. Baba tunaomba katika jina la Yesu, damu ile inenao mema kuliko ile ya Abeli ikawaite na wa Korea Kaskazini, ikawaite na wale Korea Kusini, ikawaite na wale wa Kuwait katika jina la Yesu. Tunaomba Baba sasa na Efeso, Baba Filipi mlango wa pili, Baba mstari wa 8 na 9. Baba ulisema tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani ambayo hiyo haitokani na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu, si kwa matendo, mtu yote asije akajisifu. Baba kama tuliokoka ilikuwa ni kwa neema yako, basi tunaomba hiyo neema kama mvua Baba ya masika ikateremke Baba hapo Korea, iteremke Baba hapa South Korea na North Korea Baba na Kuwait, kwa jina la Yesu. Wahurumie watu wa mataifa haya Baba. Na sasa tunakwenda kinyume na kila aina ya maagano, tunakwenda kinyume na kila aina ya maagano na mikataba na makubaliano yote yaliyokuwa yamefunga hizi nchi Baba, na kila aina ya manyunyizo yanayotoka kwenye kizazi cha kwanza na kizazi cha pili. Tunaomba Bwana, manyunyizo yote yanayotoka kwenye kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, Baba, cha wale wanaokuchukia ambao walitangulia wakamwaga damu, walitangulia wakaweka maagano na mikataba mbalimbali, tunavunja hayo maagano na hiyo mikataba isambaratike katika jina la Yesu. Na sasa Bwana, tunaomba Bwana, na kwa mamlaka uliotupa, maana ulisema kwenye Luka 10 mstari wa 19, umetupa mamlaka ukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui. Tunaangusha sasa kila falme na mamlaka ya shetani, majeshi ya pepo wabaya, wakuu wote wa giza na nguvu zote za giza zinazotawala North Korea, zinazotawala South Korea, zinazotawala Kuwait, tunavifunga kwa jina la Yesu. Tunazing'oa, tunazibomoa, tunazikanga, tunazivunja vunjilia mbali, tunazisambaratisha. Ziachie Kuwait kwa jina la Yesu, achia North Korea kwa jina la Yesu, achia South Korea kwa jina la Yesu. Korea sio ya kwako shetani. Tunaamuru, maana Zaburi 24 inasema dunia na vyote inavyojaza ni mali ya Bwana. Tunaagiza na kuamuru kuanzia saa hii, North Korea, ufalme wa Mungu ukushukie. Wewe South Korea, ufalme wa Mungu ukushukie. Na wewe Kuwait, ufalme wa Mungu ukushukie kwa jina la Yesu. Baba, sasa tunaomba ya kwamba roho ya wokovu ikateremke kule North Korea, ikateremke na South Korea Baba, na kule Kuwait kwa jina la Yesu, watu wakakujua wewe kama Bwana na Mwokozi. Tunaomba jeshi la malaika likashuke na kule Kuwait, likashuke Baba na South Korea, ikashuke Bwana Baba na kule North Korea Kwa jina la Yesu tunaomba kuanzia leo, tunazikabidhi, tunazing'oa hizi nchi zote, Kuwait na North Korea na South Korea, tunazing'oa kwenye mikono ya shetani. Tunaikabidhi hizo nchi zote rasmi kwa mamlaka uliotupa, tunaziweka kwenye madhabahu yako. Kuanzia leo, acha wale watu wakafunguke macho wakujua wewe kama Bwana na Mwokozi, kwa jina la Yesu. Baba, pokea sifa na shukrani, maana wewe unaweza. Pokea sifa maana unatenda, katika jina la Yesu Kristo. Amen.